Baada ya kumaliza mkutano, Mheshimiwa Makonda akasema kwa unyenyekevu mkubwa, naombeni mfungeni macho niweze kumuomba Mungu wangu. Alishusha maombi na upako ukatembea, sio wa kawaida. Hebu msikilize Mheshimiwa Paul Makonda akimuomba Mwenyezi Mungu kwa hisia zaidi.
Kwa unyenyekevu mkubwa, anayeweza kufumba macho naomba afumbe. Naomba nimshukuru Mungu wangu. Mtakatifu Mungu, nakushukuru kwa wema wako. Asante kwa ajili ya siku ya sita. Umetupa kibali na afya njema ya kuzunguka katika mkoa huu. Mipaka ya mikoa hii iko mikononi mwako. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja uliyomleta kwenye mkutano. Asante kwa ajili ya kila mmoja aliyehudumu katika ziara nzima hii. Tunakushukuru Mungu pia kwa ajili ya wale ambao umetumia nafasi yako ya uungu kugusa maisha yao. Wako wagonjwa, wako yatima, wako wazee na wako vijana ambao kwa namna moja au nyingine umetupa nafasi ya kuwatumikia na hatimaye tumepata nafasi ya kusema nao. Najua Mfalme wa Amani, tangu siku ya kwanza mpaka leo ya sita hatujakamilisha kama ambavyo kiu ya wananchi wa Arusha walitaka iwe. Tusaidie Mungu, ukatupe nguvu nyingine tena, ukatupe masikio ya ndani na macho ya rohoni, tukapate kuona wahitaji wako na vilio vyao wanavyokulilia usiku na mchana, vikapate majibu katika maisha yao. Asante Mungu kwa ajili ya watumishi wote waaminifu uliowapa nafasi ya kutumika katika ngazi mbalimbali ndani ya mkoa wetu, kuanzia ngazi ya mtaa, kijiji na kitongoji, hata mpaka mkoa. Endelea kuweka utiisho wako Mfalme Amani, ili wakajua umewapa nafasi ya kutumika kwa ajili ya watu wao, sio kwa ajili yao. Wakakutangulize wewe, wasitangulize matumbo yao, wakafanye sawasawa na mapenzi yako kama sheria, taratibu na kanuni zinavyotuongoza. Asante Mungu pia kwa ajili ya watu wako hawa wanaporudi majumbani mwao, ukawalinde, ukawatunze, na zaidi ya yote kawatengenezee muujiza wa maisha yao, ili majibu ya changamoto zao wakayapate kwa njia zako, Mfalme Amani. Asante Mungu kwa ajili ya kila mmoja ambaye anaendelea kukuamini na kukuita. Tunaukabidhi mkoa wetu mikononi mwako. Tunawakabidhi watumishi wako wa Mungu, viongozi wa dini ya Kiislamu na viongozi wa dini ya Kikristo. Endelea kuwalinda na kuwatunza ili watufundishe tukazidi kuwa watiifu na wanyenyekevu na tukiongozwa na hofu yako. Asante Mungu kwa ajili ya viongozi wa kuchaguliwa katika ngazi zote za mkoa wetu, kuanzia wabunge, madiwani na wenyeviti wa mitaa. Tunawakabidhi mikononi mwako. Tukiweka na Chama chetu cha Mapinduzi mkononi mwako. Ratiba ya katibu mkuu wetu na timu nzima ya sekretarieti tunaiweka mikononi mwako, Mfalme Amani. Watakapoingia katika mji huu na kutoka, wakatoke salama. Asante Mungu wa amani, kwa sababu katika utumishi huu yako mahala pengine tumepelea, hatukufanya kama ambavyo ulitarajia. Tunaomba Mungu tusamehe, utuwie radhi, uturehemu kwa mkono wako wa kuume, ukatupe nafasi nyingine tena ya kuwatumikia watoto wako. Maneno yetu yakatiwe munyu, macho yetu yakaone zaidi ya macho ya mwili, na masikio yetu yakasikie zaidi ya masikio ya mwili, ili Roho wako Mungu akatamalaki. Mbariki kila mmoja na mlinde, na waliofika katika mkutano huu wakiwa ni wajane, wengine ni yatima, wengine ni wagonjwa, wengine wakiwa na mahitaji hata mahala pa kukaa. Mungu kanyooshe mkono wako wa uponyaji, na hatimaye ukawainulie watu watakaosimama pamoja nao, ili wakafanye yale ambayo Mungu unatamani wayafanye. Tunasimama kinyume na kila roho ya uharibifu, roho ya ujambazi, roho ya dhuluma, roho ya rushwa, roho ya uharibifu katika jina lako Yesu Kristo, tukikataa na kuyapiza itoke katika mkoa wetu, bali Roho wako Mtakatifu na Roho wa upendo akatawale na kutamalaki. Asante Mfalme wa Amani, kwa kuwa wewe umeinuliwa. Tunakujengea madhabahu yako ndani ya mkoa huu. Mungu utakuwepo mahala hapa, na malaika wako watashuka na kupanda sasa na utukufu wako, wakilinda mipaka ya mkoa wetu, wakilinda watu wetu, na zaidi ya yote hakuna hata mmoja atakayezama mapoza. Tunaziweka biashara zote mikononi mwako, biashara ya watalii, biashara ya zozote kuanzia za kilimo, biashara za kumbi za mikutano, biashara za hoteli, Kila aina ya biashara ikiwemo na bodaboda, hata wale wanaofanya kazi ya ujenzi, mafundi magari, mafundi pikipiki, Mungu kaonekanie, ili mkono wako ulio hodari ukasimame na mkoa wetu ukastawi na watu wako wakafanikiwe. Tunaomba haya yote tukiamini yatatokea sawasawa mapenzi ya jina lako Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wote tuseme amina. Tuseme amina. Mungu wangu na wabariki. Tutapanga tarehe nyingine nzuri ili tusimame tena kwa ajili ya kutetea haki za wanyonge.